Vraiment mimi ndo ndakuwa kwanza kuvote na napendekeza kabisa tuvote kwa amani na kila kitu kipite kwa amani, kwa juu ile amani ndio itatufaa si tuévoluer, tufae kila kitu tutajisikia, yani maendeleo ya raia.
Naweza penda mimi nikuwa wa kwanza kumuvote na muvote yetu mwenye nitakuwa wa kwanza kuvote atakuwa président wangu ni Fatshi Béton, paske amani na raha yote kwangu niko motard mais siyaona kosa yoyote, ni Fatshi Béton niko naye.
Ku presidency mie naweza penda ku presidency naweza penda nichagule huyu mwe tuko naye, kwa sababu kama tuko na aka kamwangaza ni juu ya huyu mwe iko huku kukiti, unasikia ya Chichi presida wetu nani Tshisekedi, naweza mchagula kwa ile ngambo.
Tshisekedi.
Kama tunakunywa mai, tunakula, tunalala usingizi, ni juu yake.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Matumaini yangu wewe ni mzima afya popote ulipo, na tunakuja kukujuza kwa haraka iwezekanavyo sana kuhusiana na mambo ya uchaguzi ambayo tutakuwa nayo hapa tariki 20 mwezi wa 12 mwaka 2023, ikiwa leo tariki 18 na saa 6 za usiku ndo tutafunga kampeni zote pote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi niite Juma J Juma Masuku, behind camera is Abu Design. Mpendwa mtazamaji, tutahangaika mtaani. Tunaenda tunauliza wananchi wamejiandaa namna gani kuhusiana na uchaguzi huu wa tariki 20 mwezi huu ambao tunao. Tutaenda tunauliza 1 2 3 ni namna gani wamekwenda wanajiandaa, na punde tu utakwenda kupata majibu yako, na we kama ni Mkongomani basi jiandae pia kwa uchaguzi kama ninavyojiandaa mimi, kama tunavyojiandaa wahariri wote na makamerameni wote wa Tanganyika TV. Usisahaulike kusubscribe, kulike na kushare na kucomment kazi zetu ili tupate kusogezana mbele. Jambo mama.
Jambo sana kaka.
Asante sana. Tuko katika harakati zile za kwenda tunauliza bananchi ya Kongo wanajiandaa namna gani juu ya uchaguzi, kwa sababu leo hivi njo siku ya mwisho ya kampanye.
Ndio.
Bon, na le 20 décembre vraiment tunapita kwa election. Comme we Congolaise unajiprepare namna gani juu ya hii vote yenye tutafanya hapa le 20
Ndio. Mie sijiprepare hata kwa kila kitu, hata hii na sifurahie hii vote yenye tapita hapa mwaka hapa kesho yake, sifurahie hata.
kesho yake? Koma mama,
Yenye inasababisha mie sifurahie. Tunateseka sana mwa Kongo na tunasumbuka sana. Sasa na bebi ko naenda kula, hakuna bebi kwa fanyizia watu. Mbona hakuna vya ajabu vya bateza tufanyizia jua bateneze Kongo yote kutusaidia. Jibu nasema hapana. Hii population yote ya dunia yenyewe inakuwa hapa watu abatasema sema ndio napatia ufranka ba faciliter president patie huyu nani député apatie huyu. Jibu nasema hapana, hapana ile uwezo ya kutugabulia hiyo franka. Lakini bajikaze njo kuyote yenyewe mie ndeza lomba selo mie mkongomani ndeza lomba ba president bebi ko naenda kule. Bajikaze batufasilite tu gisi ya maisha.
manake wewe haujiandae kuvote.
Maisha. Kwa kweli sijiandae na sitaenda kwa kuvote.
Bon, gisi unasema pale inamaanisha kwamba inabidi uende uvote juu kukie mabadiliko fulani. Na imani siku mingi ulikuwa haukuwa unafurahia, na il faut uende uvote sasa parce que c'est un droit. Hein? Uende uvote uangalie kama ile mabadiliko inaweza kuwa.
Hiyo
Njoo kisi tuko tunakulomba.
kwa kweli kaka, hiyo mabadiliko haizi ku. Juu tusha vote mara inafika sa mara ya tatu hii. Mara ya kwanza hakuna kitu, mara ya pili hakuna kitu, na mara ya tatu tena wewe ndio tuko nenda nashibisha wenzako. Kila mara wewe tu wendo unawapatia watoto wao wanaenda mabulaya kule, wengine ba maisha chini wanabakia bikwateseka. Hiyo sio maisha mzuri. Hiyo ni ya kwenda wanaenda kule bakipendezwa hata mwa vile vitu kama banasemaka makura mamai, bakipendezwa basi tupatie. Mie ya maana Mkongo kwanza batutengeneze mabarabara. Kama ni hiyo moto Maliteke alishatuletea mamoto. Kama ni moto manani manini ma box bashatuletea mamoto.
B-box.
Orange ishaleta mamoto. Unasikia? Yenye ko pale baende batutengenezea hata banakuwa fanya hata kila manda banakuwa jikaza banafanya hata kitu hii kimoya. Kila manda banafanya kitu kimoya kwa raia. Na sisi tutajisikia tuko bien. Barabara kisha tengenezwa tunawa kutoka hapa Baraka na Uvira.
Ni kumadakika unaenda kangua hata bitu kule unaleta hapa. Matransport vile vile tunateseka sheba Kongomani. Ya pili maisha nje inatusumbua kwa ishia yetu tuko na maisha ya chini inatusumbua. So ukishapatia mwenzako maisha anaenda kule kungazi za juu, hata kujali ama hata kujuaka kama ulimpatiaka hiyo sauti.
Bon, batu mingi bako banasema juu ya president mwenye anatoka ku pouvoir naye tena anagombea Felix Tshisekedi. Bon, unatasema kwa hii mandat yote hakuna kitu hata kabisa kenye kilionekana.
Mie sikuona hata kitu kimoja.
Bon, gratuité enseignement.
Sikuona hata kitu kimoja. Gratuit.
Gratuité enseignement.
Hakuna hata. Sikuona. Hakika kweli sikuona kenye alitufanyizia. Hakuna hata, hakuna kabisa. Na ba député bake hakuna. Banasema banaenda kule juu ya kutetea shebe yenyewe tunabakio kwa hakuna beba banaenda tutetee. Hali ni ile ile tu. Kwanza na tena iko nazidi sasa kwa kuongezeka.
Juu ya échange.
Taux de change baki turegezea vile vyote tutakuwa tunayagi tutaweza kwa jipigana nako mchuruza sombe na rizika, mchuruza makala na rizika, lakini leo uko naanza na mtae wa $500. Après miezi mbili unakia shuko na ingia $100. Olio upande uko na shukaka tu. Jua ni taux de change uko na $500 leo taux de change na ikula. Unakia jikuta unabakia na $400 ama 450. Ile soko naendelea mko na shuka, unashuka. Unasikia no livote mtu kule. Mbo, tuache kwanza ile to bia mato de change. Mimi tu yenyewe niko na fia Mkongo. Ewa bakijikaza kwa hiyo moyo, nizani kwa safi na mende za gombea hata. Batu tengeneze tu mabarabara. Tunaenda makongolo kule tunaenda leta makalanga, mafuta huko cheba piganaji ya maisha, unaenda leta mafuta, manani, kalanga, kokoliko. Unajikuta tu kwa kwenda tu ni rahisi. Unasikia? Hiyo tu ndio mimi nalomba ba president bebe kwa Mkongo. Kwa kweli bakifaa vile kabisa na mende za bapongeza kule.
Bon, unaweza tuambia neno yako ya mwisho juu ya bakongomani bote kuhusiana na uchaguzi, unaweza waambia nini bakongomani bote?
Mie bakongomani bote ndeza bambia hata baikale hata na basivote. Juu banakwambiaka sauti ya raia na njo sauti ya president na njo sauti ya president juu bakikala batasema ni juu ya nini bakongomani bote banaikala basivote. Kumbe tuikale kwanza na raia tuulize banapenda nini na tubafanyizie nini. Nasikia selo mie mkongomani mwenye na akili timamu angi lenda vote. Hata banasema banaweza tia huyo mtu, mimi naona mimi nasikiaka selo loi ya leta, sauti ya raia njo sauti ya leta. Yenye raia inapenda na njo benye nabo banapenda banafanyaka kule. Sasa unakia jikuta raia yote iko napenda ende vote. Yende vote nini sasa? Kipindi yenye tungaliki na maisha kuteseka. Tenda vote nini?
Bro, asante sana mpendwa mtazamaji. Mimi sina mengi sana ya kuongeza kuhusiana na mama hapa. Mama, tunakushukuru sana kwa muda wako na Mungu akubariki, akubariki sana.
Asante. Asante.
Jambo mama.
Jambo sana.
Oh, asante sana. Tuko watangazaji habari, tuko tunapita mu maquartier zote, tuko naenda nauliza bakongomani yote banajiandae juu ya uchaguzi yenye tafanyika le 20 Desembre hapa tu kesho yake, paske leo hivi njo mwisho ya campagne, kesho njo tunapumzika, banaandaa vitu vyote vya uchaguzi na kesho yake tunapita kwa uchaguzi.
Yeah.
Tunaenda kwako kwa kipekee, unajiandaa namuna gani juu ya hii élection ya le 20 Desembre?
Sana mimi nashukuru sana kwa kunipatia hii parole, kwa sababu mi sagisi dada mwanatoka sema hapa na mimi niko ngambo yake. Juu ya nini? Mie ni mzaliwa wa hapa hapa, me naishi Bukavu. Sasa kungambo yangu gisi mimi naonaga siwezi chagula hapa watu hapa ba député ba huku kwetu, habana uwerevu wa huku. Juu ya nini? Mi naona kule kwetu naishi Bukavu, naona benzetu kule hii magari za kabambi zinatosha ma chakula kule ngambo za Kilembwe wapi zinabeba chakula, lakini utakutana raia ya hapa hapa ya hapa Baraka inateseka hivi. Mie peke na kuaga na nikiona tu ile magari inashusha bitu sisikiagi mzuri, ndio mimi najiulizaka ae tu Baraka batu biko wanateseka na Banyabungu huku wanaleta machakula juu hapo hapo njo biko ae ile moya. Mi naona siwezi chakula mtoto hapa Fizi juu atuerevuke.
Manake uko na mwingine mwenye unapanga mwenye utachagula
Mie kungambo yangu sipangi hata mtu hata huyu umoja muro yangu na ku presidency.
nako présidence.
Mie naweza penda ku presidency, naweza penda nichagule huyu mwetuko naye, kwa sababu kama tuko na aka kamwangaza ni juu ya huyu mweiko huku ku Kiti, unasikia ya Chichi Chichi presida wetu nani Tshisekedi, naweza mchagula kwa ile ngambo.
Tshisekedi.
Kama tunakunywa mai, tunakula, tunalala usingizi ni juu yake, unasikia. Tulikuwa tunasumbuliwa sana na vita ngambo na ngambo ku Nord Kivu huku kwetu ngambo za Mao Plateau, lakini nashukuru Mungu yaka ka amani kanakuya ni juu yake. Hii mie nashukuru Mungu sana, lakini kuchagula hapa watoto yetu wa huku sioni sijui mtu mwenye mimi naweza chagula kwa sababu hakuna biko wanatufanyizia. Unaona
La kwa hivyo kuwafanyizia ebo banakwaka tu juu ya kia kukamata malalamiko ya baraia. Ebo banakamataka malalamiko ya kwake, ebo ndo banakwaka bana execute.
ya wapi ya wapi?
Ebo banabeba malalamiko banapeleka ku serikali, serikali ndio inajibia malalamiko yenu.
Sasa tuko tunalalamika, lakini hakuna kibiko wanafanya. Tunaona mabarabara zinaharibika na barabara njo watu hii mwa de transport ya kutoka hapa Uvira Bukavu, watu wa misi yoas kule sasa njo usiseme ngambo za huku kwanza umwe, lakini huku njo kwenye barabara zinaharibika kwe na njo kunatokaka chakula yote.
Ndiyo. Uvira. Misisi. Na ndo kunatoka chakula yote hapa.
Sasa isitoshe tuko tunaona bale bakule Bukavu banatosha machakula kule na zile magari zao zile mafuso zinabeba chakula Bukavu. Sasa ni juu ya nini? Batu wa Baraka banateseka na njaa, buma chakula ba kutoka Tanzania mupe étranger njo buku bunatusaidia hapa na aba bakulima bumashamba.
Bon. Peut-être Bukavu kule bako hivyo na mabarabara zinatoka kule kuma village zao zinawafikishia chakula mu centre.
Aha, unaona juu benzetu banairivuka Babukavu banatushinda mara sa nji mabarabara zabo ziko mzuri.
Sie huku hatuna.
Barabara hii yetu ya huku na barabara ya kule Mwenga, hizi barabara mbili zinaharibika sana. Batusaidie maraba hii mwaka, batutengenezee mabarabara kwanza zikuwe bien.
Ndo maana unapaswa kwenda kuvote, unapaswa kwenda vote juu bile vyote venye uko nalomba sa vile malalamiko yako isikiliki.
Sasa nitavote nani mwenye? Si unaona hivi tutabavote ndio, lakini kisha vote hapa kila mtu pia Kinshasa anaenda bakia kule, anangoja saa aanze pokea mapriza hapo. Zile mapriza hapo banaanza tuma watoto wao ku masomo Ulaya na wapi, na shie tulibachagula huku tunabakia hivi, tuko tunaangaliana kumacho, batu biko wanahangaika. Hii mwingine yetu batu wanateseka sana, batusaidie barabara zikuwe mzuri, juu kama barabara ziko mzuri batu wataishi mzuri. Unasikia? Mutusaidie kweli.
Asante sana.
Sa vile mwe watangazaji ya habari mutusaidie, museme raia hivi inasirika sana tena sana. Tuko tunabachagula lakini hakuna bebiko wanatufanyizia. Aye tu. Juu ya nini? Eske hapo tu njo wanasoma mudunia yote mzima. Na ni bale bale tu wenye biko wanachaguliwa mu mademile combien, na njo wenye tu biko wanachaguliwa na hakuna bebiko wanafanya.
Bo mama, neno yako ya mwisho kwa wakongomani wote juu ya uchaguzi.
Mie neno yangu ya mwisho. Selo mie nga Mungu moya. Mie nasema sitachagula hata huyu umoya. Si mie natoka kwangu nilisema mie naenda Baraka sitachagula. Juu mimi nilifanyizia vote Bukavu, sitachagula.
Bukavu.
Nichagule nani mwenye atanifanyizia vya bibi? Hakuna. Hakuna mwenye nilishakula hata yake sanfra. Na banamuke na banaume huku, hey, tuchagule mtoto wetu. Mamini sensa banapewa magharibi na banarizika. Juu ya nini? Ile mafranka zao munakuwa munazikatala, munawaambia wewe bwana, hii turu hatupendi mafranka, tunapenda njoo mtutengenezee vitu barabara. Kura hayakuwa kitu. Na jambo ya ule mwalisema mbele kura tuko tunapata mavir groupe na vingine, lakini barabara na mai watu wangali banakunywa mai ya mubaya sana. Humu mubaraka humu. Depo ni kwesi ya kunywa mai hapa.
Bon.
Unasikia?
Inawezekana ndo maana chanjo ya kolera ya kipindupindu inapita kwa sasa kwa sababu centre saa hii inayala.
Ndio sana. Unasikia sasa? Itakosa kuyala ai. Njoo centre hii. Sunaona hapa kwetu. Niko mzaliwa hapa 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 kwetu njo kwetu. Nilitoka hapa niko saa yule ya huyu yule ya ule mtoto tukakimbia Tanzania.
Angalia kamera.
Lakini sisi tulikimbia Tanzania tukatoka mpaka Bukavu siku komalia tena hapa, lakini niko mzaliwa wa hapa. Unasikia, niko mtoto wa hapa Baraka, niko na susi Ya hii mwingine yangu sana tena sana. Nasikia kia muhimu tusaidie kule mwe watangazaji ya habari kutuambilia wale ba juu abaitika kila mtu. Ule anasema basi vinaishia pale, lakini tunasirika sana. Sie raia tunasirika. Tunasirika. Tuko tunabafurahia lakini bumakso budogo budogo tuko tunaona kuba moya tulifanya bilalo fasi fulani, bilalo biko wapi? Sioni ile mabilalo yenye banatengeneza ya wapi? Si unaona hii kilalo ya hapa Mwemezi. Ile kilalo tungali batoto ilikuwaka tu pale na mpaka leo iko pale.
Na hivi ishabakia kipande.
Kipande.
Asante sana mama, asante. Mungu akubariki mamangu.
Asante sana na mimi nashukuru.
Asante.
Ndio, asante sana. Naitwa DJ, niko Motare Baraka. Me naweza penda nijitape jina ya tatu, inaweza kuwa ya Fatshi Béton. Parce que Fatshi Béton ni mon président mwenye mimi napenda, naweza sema ndo prénom yangu.
Asante sana. Tumekuja kwako, hatukuja kwa ajili ya kufanya kampeni kwa ajili ya mtu fulani ama za candidate fulani, ila tumekuja kwako kuuliza kama vile mkongomani halisi umejiandaa namna gani kuhusiana na uchaguzi ambao itakuwa le 20 Décembre d'ici mercredi.
Merci. Naweza penda mimi nikuwa wa kwanza kumuvote na muvote yetu mwenye nitakuwa wa kwanza kuvote atakuwa président wangu ni Fatshi Béton, parce que amani na raha yote kwangu, niko motard mais siyaona kosa yoyote, ni Fatshi Béton niko naye mu groupe yangu ya kazi ya moto. Donc naona akipita tunaweza kuwa na amani na upendo kati ya kila kitu kyote.
Lakini banasemaka vote ni secret, ile banasema kabisa iko wazi na kila mtu anajua kama vote ni secret. Kwa nini wewe unajipiga kifua na uko tayari kutangazia watu yote kama we kabisa njo béton béton?
Naweza mpenda Fatshi Béton kuzidi hata baba mwenye alinizala, kwa sababu yeye ndo muhimu wangu na ndo mwenye anakamata daraja yote mzima ya nchi. Yaani tunaweza sema Fatshi Béton ni mtu mwenye eko muhimu wa kazi yangu na ndo mwenye ananilea na ndo maana nilimpenda zaidi sana.
Ah, bo ulikamatia carte fasi gani hapa mu territoire ya Fizi?
Ya, mimi niko mtu wa Baraka, nilikamatia hapa hapa Baraka, hapa hapa Kumwengi, na ndo penye nitavote Fatshi Béton. Juu nilimpenda, ni président wangu wa nchi na mpaka kesho kesho yake nitazidi kumpenda yeye mwenyewe.
Na malalamiko iko mingi sana kwa baraia, wanasema kwamba macarte zote za mingi zinavutika na itakuwa nguvu nguvu kidogo kupita kwenda kuvotea. Yaani kama itakuletea shida, je, carte yako wewe kingali sawa?
Inawezekana na hatutafuti vya carte, tunatafuta kwanza amani. Unajua amani ndo kila kitu. Carte, yani mwenye atakuwa ananidanganyisha kwa kila kitu juu ya carte, labda soda kwa kusema sime niko mtu wa kunyanyasa mtu. Lakini yeye atavote, mimi ndo nitavote. Sasa ataninyanyasa kwa carte yangu bwana? Hapana, ila nitamvote kwanza Fatshi Béton juu ya amani.
Bo, unaweza ambia wengine wa motard haya ma population yote ya territoire ya Fizi namna gani na kwa bakongomani bote ki ba mingi bako désespérés sana na élection za Congo. Unaweza baambia namna gani? Na ba mingi banasema kwamba habatapita kuvote, ndio maana tunapita mu quartier kwenda nauliza kama batu kweli biko tayari na wamejiandaa. Unaweza kuambia eh?
Umuhimu wa uchaguzi ni kusema ule mwenye unapenda na ndo mwenye utachagua. Kwangu na wamotare wengine wote, amani na upendo tunapasha tumuchague Fatshi Béton. Kwa sababu ya nini? Alitusaidia na tuko na amani. Kwanza tulikuwa tunatembea tuko na insécurité ya kuporwa nani barabarani, lakini tulishaeneza miaka 5 tuko tunavisikia haiko zaidi sana sagisi vilikuwaka, lakini leo hapa tuko napita na amani barabarani. Mungu akisaidia na naweza penda tena apite juu ya nini? Ni amani kwenye tuko. Tulikuwa tunateswa na mpaka sasa tuko na amani. Bamotare bote naweza taka kwa uchaguzi wa wakati hii ya Levant tumusaidie mzee, tumpitishe, atusaidie tena, atufanyie mwaka ingine miaka 5, tukue kama vile gisi tulivyo.
Asante sana.
Merci.
Ya, kwa jina naitwa Waise Kukumbe, jina maarufu Waksone.
Mwa hii période ni tuko amo, ikiwezekana leo hivi ndio tunamaliza campagne ni tuko nayo. Wewe kama vile mwananchi wa Kongo unajiandaa juu ya uchaguzi yenye itafanyika mercredi le 20 décembre?
Vraiment mimi ndo ndakuwa kwanza kuvote Na napendekeza kabisa tuvote kwa amani na kila kitu kipite kwa amani, kwa juu ile amani ndio itatufaa si tuévoluer, tufae kila kitu kile tutajisikia, yani maendeleo ya raia.
Na umejiandaa vipi kuhusiana na wagombea ambao wako wale ba candidat présidentiel, kwa wale ba député nationaux, provinciaux? Eske kabisa umeshajiandaa vya kutosha juu ya kuwachagua?
Ndiyo, mi najiandaa kabisa na vote ni kuvote mutu ni secret yake ya mutu yeye peke.
Ndio.
Mais napenda kuambia watu tuvote Fatshi Béton kwa juu Fatshi Béton vraiment son excellence ni président mwenye ko na muru ya pays. Na ningependekeza hata bengine wa Kongole, bengine wa président wa Kongole be balipostuler, bamwache kwa Fatshi Béton anyoroshe pays, par après bata préparer kwa dauphin hapo na kisha tunaendelesha ingine safari.
Jua, bo, unaweza kutuambia jua nini unakazia sana juu ya President Fatshi Béton apite kwa mara nyingine tena?
Okay. Kivyangu mie vraiment nampenda Fatshi Béton kwa juu Fatshi Béton ni mzalendo. Fatshi Béton iko na muru ya pays na tulikuwa tuyawahi kupata président mwenye iko na muru ya pays sa Fatshi Béton.
Bon, unaweza tuambia unafanya kazi gani na unaweza hamasisha wenzako na kazi namna gani juu waende kwa uchaguzi?
Okay, mi nafaa kazi yangu yenye niko nao kwa sasa, niko motorcyclist, niko motard. Mais niko na zingine kazi na niko nduliste, niko mécanicien, mais kwa sasa gisi hakuna amani, hakuna makazi Mkongo, nikingali motard. Mais après élection najua Kongo yetu itakuwa bien, sa Fatshi Béton atakuwa président na amani itakuwa na kila mtu atafanya kila kitu kiatajisikia kufanya.
Okay, neno yako ya mwisho kwa motard bote, unaweza basensibiliser juu ya election?
Okay, bamotard bote, kama mnapenda amani, kama mnapenda tutembee bila shida mubarabara, to vote Fatshi Béton, son excellence Etienne Tshisekedi.
Asante sana.
Yeah.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.